Kamanda, tumalizie katika upande wa klabu ya Simba ambapo katika kuelekea dirisha hili la usajili tumeona kimya huko mambo yao, mbona wanafanya siri siri namna hiyo?
Nadhani ndio kitu sahihi cha kufanya. Mimi siamini kama Simba wanapaswa kuingia sokoni kuongeza wachezaji. Wachezaji walioko ni wazuri, kocha anapaswa kuwatazama, ajaribu kutengeneza kitu kwa wachezaji hao hao. Unajua kuna wachezaji Simba haijawatumia kabisa, Mohamed Bajaber, kina Semfuko, kina Duchu. Kwa hiyo kwangu mimi hata mtu kama Jonathan Sowah bado full potential yake ile ambayo tunaijua kila mmoja. Kwa hiyo mimi sitamani hata wakati huu ambao tunaambiwa kuna crisis ya magolikipa, bado mimi ukiniuliza sitaki Simba isajili kipa.
Eh?
Yes. Hussein Abel yuko, yeye ndio adake kama kipa namba moja.
Kwa nini?
Unajua kwenye football bibie, kuumia kwa mchezaji mmoja ndiyo chance ya mchezaji mwingine. Iko hivyo. Sawa.
Ndio.
Hata duniani Europe huko mchezaji anapoumia ni opportunity ya mtu mwingine kuibuka. Iker Casillas alipata opportunity yake mara mbili kwenye klabu Real Madrid na kwenye timu ya taifa baada ya makipa wengine kuumia na legacy yake ikajengwa hapo.
Ndio.
Kwa hiyo Hussein Abel ni kipa mzuri ambaye anatakiwa kuwa encouraged na huu ni wakati wake wa kucheza. Acheze kama kipa namba moja ili hata pale ambapo hao wengine watakaporudi waingie kwenye ushindani ule ule. Maanake itakuwa ni hasara kwamba si klabu inakwenda kusajili kipa mwingine, Musa Kamara anarudi ndani ya mwezi mmoja, Yakubu anarudi ndani ya miezi miwili, msimu utakuwa hujaisha bado.
Mwingine.
So mimi sikubaliani na yoyote yule ambaye anasema Simba inahitaji kusajili mchezaji mpya. Hapana, kikosi kilichopo ni kizuri, kitumike hiki hiki.
Lakini hapo hapo kwenye makocha hapo kuumia, watu wanazungumza sana, ni kwa nini kwa upande wa klabu ya Simba inaongoza kwa magolikipa wao kuumia?
No, inatokea tu, yani hakuna, ni matukio. Unajua mpira ni mchezo ambao unahusisha physical contact. Kuumia ni kitu cha kawaida. You can't, huwezi kuweka kwamba eti kwa nini wanaumia. Hata Yanga wachezaji wanaumia. Mzize yuko wapi sasa hivi? Kuna muda alikuwa ameumia Prince Dube.
Ndio.
Hakucheza karibu wiki tatu mwezi. Sawa. Sasa hivi ameumia yule Yao Kouassi. Ni jambo la kawaida kabisa. Yaani hakuna timu ambayo ina hakimiliki ya injuries. Injuries zinatokea sehemu yote. Leo hii Azam kuna mtu aitwa Adolf Mtasingwa.
Ndio.
Karibu mwaka na nusu unaweza kufika akiwa hajacheza. Kwa hiyo hakuna kitu chochote special kwa makipa kuumia, ni issue ya kawaida kabisa. Mtu yoyote anaweza kuumia. Hata Djigui Diarra anaweza kuumia, ni binadamu yule. Yeah.
Klabu ya Simba tayari imesajili makocha wa viungo na kocha mwingine wa magolikipa. Kwa namna ambavyo ulivyoona hao makocha na CV zao, ni makocha wa aina gani kwa upande wako na wataleta changamoto gani katika klabu ya Simba?
Steve Barker ambaye Simba wamemleta mara ya mwisho alikuwa Stellenbosch ya South Africa, ni kocha mzuri. Mmoja kati ya makocha bora pale South Africa kwa muda huu uliopo. Ni mzoefu, ana uzoefu wa kutosha na achievements zake za kuitoa Stellenbosch kutoka ligi daraja la pili mpaka kuwa moja kati ya timu ambazo zinashiriki michuano ya Afrika, wanafika mpaka nusu finali, sio jambo dogo. Kwa hiyo let's hope kwamba akiwa Simba ataweza kuiguide pia iweze kufikia levels ambazo na timu zake zingine siku zilizopita ilifika.
Ndio.
Of course haiwezi kuwa kwa haraka haraka, lazima apewe muda. Yeah, so let's hope for the best.
Lakini watu wanazungumza kwamba ana wakati mgumu kocha Steve Barker kwa sababu amekuta Simba ikiwa bado haielewani maelewano mazuri.
Makocha wote wana wakati mgumu. Hamna kocha mwenye wakati rahisi.
Lakini kuna kuzidiana.
Hamna kocha anayefundisha timu kubwa ambaye ana wakati mwepesi. Ni swala la muda tu kwamba huyu atapitia wakati mgumu mwanzoni, kuna mwingine atapitia wakati mgumu katikati, kuna mwingine atapitia wakati mgumu mwishoni. Ni jambo la kawaida kabisa, na unapokwenda kufundisha timu kubwa lazima uelewe kwamba kuna pressure ambazo zipo. So it's not a big deal, ni jambo la kawaida.
Tuzungumzie kuhusiana na kiwango cha Morris Abraham kwa upande wa klabu ya Simba. Ni kiwango chake cha namna gani kwa namna ambavyo unakiona na anaimbwa sana?
Na anazidi kufanya vizuri. He's a good player. He's a good player. Kwa sasa hivi unaweza kuzungumza yeye na Faisal ndio the best attacking midfielders wa Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo yeah, ni let's hope kwamba career yake Simba itakuwa ya mafanikio.
Jonathan Sowah ana adhabu ambapo ataweza kuikosa dabi ya Simba pamoja na Young Africans. Hii imekaaje? Ni mchezaji ambaye Young Africans kama jicho lao liliona mbali vile kutomsajili mchezaji huyu.
Kwa hiyo jicho lao liliona wapi? Kwa sababu amepata the same suspension ambayo alipata Ibrahim Bacca pia. Sasa Kwa Bacca jicho lao liliona wapi?
Lakini nidhamu kidogo, mchezaji anaonekanika kama hana
Kwani Bacca si anakosa mechi 5 pia kwa nidhamu hiyo hiyo au?
Lakini kuna kuzidiana.
Sasa mbona hatukufanya mjadala kwa Bacca, tunafanya kwa Sowah? Ndio nakuuliza wewe, mbona tunafanya mjadala kwa Sowah, tufanye kwa Bacca?
Tunaanza kwanza na Sowah, afu tutamalizia na
No, tungeanza na Bacca, maana Bacca si mapema tu mechi ya kwanza ya msimu akachukua suspension. Unajua kwa bahati mbaya vyombo vyetu vya habari wakati mwingine hasa online media hizi ambazo zinafanya kazi nzuri to be fair, lakini kuna mazingira mengine ambayo si mazuri ya bias ambayo huwa yapo. Kwamba jambo likitokea Simba ni tatizo, lakini likitokea Yanga ni bahati mbaya. Sidhani kama hicho ni kitu kizuri, kwa sababu suspensions zinatokea kila sehemu. Yanga wachezaji wamekuwa suspended previously. Khalid Aucho amewahi kuwa suspended, Bacca sio mara ya kwanza. So why should we make it a topic ikiwa kwa Sowah na ama ikiwa kwa mchezaji wa Simba na sio kwa wachezaji wengine?
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na wachezaji ambao watakaotoka kwa mkopo kwa klabu ya Simba ama watakaoachana nao kabisa. Lakini kabla hapo hujazungumzia
Mimi sijasikia taarifa zozote za mchezaji anatoka kwa
kuhusiana na Jini Ahoua. Jean Charles Ahoua amezungumziwa kwamba mkataba wake unaelekea kuisha msimu huu.
No, sijasikia hicho kitu.
Hujasikia?
Nadhani bado ni mchezaji wa Simba. Mkataba wake utakapoisha hilo litajadiliwa, lakini at the moment bado yuko Simba na sidhani kama kuna plani yoyote ya kuachana naye kwa wakati huu uliopo. Yeah.
Sasa kwa nini Simba kumekuwa kimya sana hivi?
No, walikuwa hawana makocha, kwa hiyo hakuna maamuzi ambayo yanaweza akafanyika juu ya wachezaji wakati kocha hayupo. Sasa kocha amefika ndio tutasikia. Kwa hiyo let's not speculate. Taarifa zikiwepo zitapatikana. Mimi huwa sipendi kuspeculate kitu ambacho sina uhakika nacho.
Nimekuelewa vizuri sana Kamanda Jeff, na nikushukuru kwa muda wako, lakini nikutakie sikukuu njema ya mwaka mpya.
Shukrani sana.
Tutakuja baada ya usajili ukianza, tutakuja.
Wala hakuna tabu. Mimi muda wote nipo available. Karibu.
Aya, shukrani sana.
Shukrani.